Mambo yanaendelea kuwa magumu kwa upande wa Tanasha Donna kumuonyesha kipenzi chetu Naseeb JR Junior kutokea Plus 254 Kenya, kama nilivyokujuzeni pia juzi kati hapa kwamba eti Tanasha Donna anaifanya hivi kwa sababu anaamini kama familia ya Diamond Platnumz pamoja na mashabiki watakuwa wanapata nafasi ya kumuona sana mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii, yapo huenda italeta ugumu kidogo wa baba mzazi kufunga safari kutokea Bongo Tanzania na kwenda kumuona mwanaye pale kipande cha 2 plus 4 5, au vipi bwana? Da, oi, noma sana kutokea Plus 254 Kenya imekaa hivi bwana. Sasa tumeanza Januari na ugumu kidogo kwa sababu Tanasha ameendelea kutekeleza kile ambacho aliahidi. Sema sijajua ina make sense ki aje aje, lakini kwa baadhi ya mashabiki pia na baadhi ya wanawake, kama hii tips anayoitumia Tanasha Donna ina make sense, mimi nafikiri mnaweza mkaishi nayo tu, au vipi bwana? Kwa sababu hii ndio sababu kubwa ambayo yeye mwenyewe alitujuza kwa nini amekuwa anafanya hivi, kwa nini Nasibu haonekani sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa jana bwana, tumeenjoy kimtindo, japo inatuchekesha, lakini ilibidi pia tuifanye iwe beautiful moment kwa kile ambacho alikifanya Tanasha Donna. Bana, tumeambulia kuona chogo tu. Baada wakati hiyo time watu wengi walikuwa wanajaribu kuandika maoni pale down kwamba hebu tupostie kijana wetu bwana, tumuone face. Unajua pia Nasibu bwana, licha ya kuwa ni copyright ya Chibu, lakini pia ni moja kati ya zile vijana wale vijana ma HB sana kwa kutokea pia Bongo Tanzania. Bana, huyo kijana kwao ni nyumbani kwetu Bongo kwa sababu babake yuko hapa, so ni tabia tu ya babake mzazi. Sema da, inabidi tukomae kidogo bana bana da. Kwa wale wote ambao mlipata nafasi ya kutuma jumbe zenu pale kwenye peji ya Tanasha Donna, mimi nawawakilisheni msiwazi, tuko pamoja pia. Mimi nawezekana nikawa moja kati ya wachache ambao wameachwa kinyonge pia, kwa sababu tumeianza hii hapa 2023, tulitegemea kabisa kijana wetu bwana tutaweza kumuona fresh tu ile kiroho safi bana, akiwa anapendeza na vitu vingine kama hivyo hapo. Basi bwana, jana kwa mida fulani hivi ya jioni, Tanasha Donna akiwa anafurahia pia kuanza mwaka 2023 akiwa na kijana wake Naseeb JR, kijana ambaye anatajwa kufanana ile kinomanoma na babake mzazi wa kuitwa Nasibu Abdul bana. Da. Tanasha alichoamua kukifanya ni kuposti video clip ambayo alikuwa akimchukua mwanae kwa nyuma hivi, na moja kati ya jambo ambalo ni kujuzeni tu nimekuja kuligundua, Tanasha Donna amelijua hili swala kwamba watu wengi wanapenda sana kuona akiwa anamposti mwanae kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano kuna time ambayo Diamond Platnumz aliibuka kipande cha Kenya, na kuna video baadhi ambazo aliziposti akiwa yeye pamoja na mwanae Nasibu akiwa anapiga story, wanacheza vimichezo vya hapa na pale. Ni moja kati ya video ambazo zilienda viral sana, zilipendwa na watu wengi sana, na watu wengi wakaomba pia kama kuna uwezekano wa video hizi kuwa zinaonekana mara nyingi kupitia kurasa zake za Instagram, Tanasha Donna awe na ile tabia kidogo ambayo pia Zari the Boss Lady amekuwa akiifanya, sijui unaelewa pia kwenye hili, kwa sababu wote tunafahamu Zari the Boss Lady anachokifanya kutokea Kenya. Amekuwa akishare mara nyingi sana picha na video za watoto wake kina Tiffah Dangote, kina Nillan na vitu kama hizo hapa. Lakini kwa upande wa dada yetu bwana kutokea Plus 254 Kenya imekuwa ni ngumu kinoma noma, ambapo jana wengi tumeenjoy kwa kutizama hiyo video ambayo inamuonyesha mtoto wake back to nyuma au vipi, na watu wengi walikuwa wanajaribu kumtumia jumbe kwamba hebu tupe nyingine, lakini Tanasha bwana yupo kama hayupo. Kuna baadhi ya jamaa wamewahi kuzungumza point moja hivi, mimi niliaminia, ukiachana na hizi utani utani zote na nini, lakini hii ni point. Jamaa alisema kwamba kwa namna ambavyo watu wengi wanampenda huyu kijana, mamake mzazi Tanasha Donna akiachana na hasira za kushindwa kumpost eti akiamini kwamba wazazi wake wanapata mserereko wa kumuona kwa karibu zaidi, wanashindwa kwenda kumtizama kule Kenya. Kuna nafasi ama kuna chance ambazo anamkosesha huyu kijana akiwa kama mama, ambapo ukizingatia Tiffah Dangote kinachopelekea mpaka sasa hivi kuwa na followers wengi kupitia Instagram yake ni kwa sababu amekuwa na matukio mengi sana mtandaoni, and that's why mpaka sasa hivi ukizungumzia watoto ambao wana namba kubwa ya watazamaji kupitia watu ambao wanamfuatilia kupitia Instagram, basi ni Tiffah Dangote ambaye ana followers kama milioni 3 point something hivi. So hiyo ni moja kati ya tips kubwa ambayo jamaa.
Moja kati ya shabiki ambaye kuitoa na mimi nilizingatia sana, nikaona kuna kila sababu ya Tanasha Donna kufanya hivyo. Sijui anawaza nini bana. Siku hizi tunaona watoto wanapewa madili, ubarozi na nini, vitu vinakuwa vinaenda sawa. So ni yeye pia kuangalia kipi ni kipi ili aweze kukifanya. Bwana, tumeuanza mwaka mpya kwa kuenjoy na hiyo video clip fupi ambayo Tanasha ameshare kwenye Instagram yake, ambapo hakutaka tuweze kumtazama kijana wetu kwa mbele vile, unajua sura na vitu kazi zile pale. Endelea kuitazama Hot Chamber, tuifanye kama Januari imeanza hivyo.